Mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Waziri Mchengerwa, kwamba tulipashwa siku ya leo kwa sababu ndio shule zinafunguliwa, sisi wakuu wa mikoa tufanye ziara ya kuangalia na kukagua upokeaji wa watoto wanapokuja shule kidato cha kwanza, darasa la kwanza pamoja na shule ya awali unakwendaje. Nimepita kama unavyosema wilaya mbili, nimeanzia na wilaya ya Mbozi, nikapita kwenye shule za msingi lakini na sekondari, na nimekuja Tunduma, nimepita kwenye shule za sekondari. Kimsingi kwa mkoa wangu, kwa maana mkoa wa Songwe, upokeaji wa watoto kwenye shule ya msingi na shule za awali pamoja na sekondari unakwenda vizuri. Kwa mfano Tunduma, kwenye shule hii hapa tulipo, shule ya Chipaka, tulikuwa tunategemea kupokea wanafunzi 65, lakini tumepokea wanafunzi 38. Na kama mlivyoona tumekwenda kuangalia kwenye darasa moja, lakini darasa la pili bado hawajafika, lakini kwa sababu leo ndo kwanza wameanza kiutaratibu na mazoea yanaonyesha kwamba wiki yote hii wazazi watakuwa wanaendelea kuleta watoto kujiandikisha, na tunategemea mpaka itakapofika Ijumaa tunaweza kujikuta watoto wote wamewasili. Lakini kuna shule zingine, kwa mfano tumetoka shule ya sekondari Tunduma TC ambapo walikuwa wanategemea watoto 103, lakini wamekwisha pokea wanafunzi 92. Kwa hiyo tunaona kuna shortage ya wanafunzi kama 11 tu kwa siku ya leo ya kwanza. Lakini tumekwenda shule ya Uwanjani hapa Tunduma, yenyewe tulikuwa tunategemea kupokea wanafunzi 393, lakini tumepokea wanafunzi kwa leo, siku ya leo 210. Kwa hiyo mwendo huu wa upokeaji watoto kwenye kidato cha kwanza lakini na shule na darasa la kwanza, mwelekeo ni mzuri na tunaona kabisa kwamba wananchi, wazazi wamepata hamasa, wamepata mwamko, wanapeleka watoto mashuleni, watoto wote ambao wanapaswa kwenda shule. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa ni waase wazazi, ni waase walezi pamoja na ndugu wote, jamaa na Watanzania wote kwa ujumla, na hususan wananchi wa mkoa wa Songwe, kwamba mtoto yeyote ambaye anapaswa kwenda shule, iwe ni shule ya awali, darasa la kwanza au form 1, wawapeleke watoto shule. Mheshimiwa Rais wetu ameturahisishia kwa sababu sasa hivi shule hakuna ada. Kwa hiyo kila mzazi ana wajibu wa kumpeleka mtoto shule ili kusudi haki ya elimu ya mtoto ambayo ni haki ya msingi ya katiba aweze kuipata. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu kwa wazazi, na sisi kama serikali tutaendelea kufuatilia ni wapi ambapo labda panatakiwa pafanyiwe marekebisho, kuondoa dosari ndogo ndogo mbili tatu ambazo zinaweza kuonekana ili kusudi watoto waweze kupata elimu ambayo inapashwa kwa mujibu wa sheria. Hasa pia wazazi, inawezekana pia wazazi, na tunajua mwezi wa kwanza ni mwezi mgumu kwa kimapato, tumetoka kwenye msimu wa sikukuu, wazazi wengi wanakuwa labda pengine kipato kimetetereka kidogo. Wasiache kuwapeleka watoto shule kwa sababu ya uniform, wawapeleke watoto. Sisi tumekwisha toa maelekezo kwa wakuu wa shule wawapokea watoto. Wazazi watakuwa wanatafuta fedha kidogo kidogo ili kusudi wakipata fedha waweze kuwatafutia watoto hao uniform, lakini wakati mtoto anapoendelea kusoma, kwa sababu swala la uniform lisije likamfanya mtoto akakosa masomo ya awali, kwa sababu mtoto anapoingia shule form 1 au darasa la kwanza ni wakati muhimu sana kwa mtoto kuweza ku set foot, yani kuweza kuweka msingi wake wa elimu pale. Masomo ya kwanza yale ya awali yakimpita, anakuwa na msingi mbovu sana na ataanza kuichukia shule. Kwa hiyo ndio maana tunasema swala la uniform watoto wapelekwe shule. Swala la uniform, wazazi watatafuta uniform mtoto akiwa anaendelea kusoma. Na nawaasa wakuu wa shule wasije wakamrudisha mtoto yote shule tu kwa sababu hana uniform. Utakuwa umekwenda kinyume na maelekezo yangu kwa mkoa huu wa Songwe. Wapokeeni watoto na tutawaasa wazazi wakati watoto wanaendelea na masomo, watawatafutia hizo sare za shule na watawatafutia, watawapatia. Lakini miundombinu tunaendelea kama mnavyoona, Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha nyingi, shule zinajengwa ni nyingi, kama hapa mnapoona tunaendelea kuboresha shule hizi, na sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe tumekwisha sema tunataka baadhi ya shule tutazibadilisha. Tumepanga katika kila wilaya tuwe na shule maalum kwa sababu ya watoto wa kike, na huu ni mkakati ambao ni mmoja mkakati wa kuhakikisha watoto wa kike wa mkoa wetu wanamaliza shule. Kwa hiyo tayari Tunduma tuna shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni shule ya boarding na iko specifically kwa sababu ya watoto wa kike.
Lakini Ileje tayari tumekwisha transform shule moja, Ileje Girls, ambayo na yenyewe sasa ilikuwa ni shule ya kutwa, lakini tayari tumeshaifanya ni shule ya watoto wa kike, shule ya boarding. Na tunakwenda Mbozi na wilaya Songwe, tutatafuta shule pia ambazo tutazitransform zile shule za boarding za watoto wa kike ambao watakuwa wanakaa hapo hapo shule. Na hii tunaifanya makusudi kwa sababu tunataka watoto wa mkoa huu wa kike waweze kusoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kufika form 6 na vyuo vikuu, wasipate vishawishi vya watu ambao wanaweza kuwafanya wasiweze kutimiza azma yao na ndoto yao kumaliza elimu.
Wanafunzi waliokuwa wamefaulu wanafunzi 22, na waliochaguliwa kwenda shule za bweni walikuwa ni 21,124 ambao wanaenda shule za kutwa. Walioenda shule za bweni na pamoja na shule za maalum wako 169. Na miongoni mwao katika mkoa wa Songwe, shule yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepangiwa wanafunzi wa 89 wakiwa wanatoka ndani ya mkoa pamoja na nje ya mkoa.